104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
Siku ya 20, fumbo la utengenezaji picha bila kemikali au kitu chochote kile. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja, tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambapo David Roff, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tulizungumza juu ya uhakika wa kifo cha mtu wa sanda. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu katika juma la tatu la Kwaresma, mada yetu itahusu fumbo la utengenezaji wa picha ya sanda bila kutumia kemikali au kitu chochote kile cha uchoraji. Ni mazungumzo ya 20 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya Sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino ni nukuu: kitu hiki cha ajabu bila shaka sio kazi ya mikono ya binadamu. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya Papa Pio wa 11 tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 1936 alipokuwa akiwazungumzia watu hadharani juu ya sanda. Basi ndugu msikilizaji, mwalimu akiingia darasani akawagawia wanafunzi karatasi nyeupe za kawaida na kuachia maagizo kwamba atakaporudi siku nyingine, labda baada ya siku moja au wiki au hata mwezi, anataka amkute kila mwanafunzi amechora picha ya mkuu wa shule katika suti yake ya manjano kwenye karatasi aliyompatia. Lakini ni marufuku kutumia kitu chochote kuichora hiyo picha. Wanafunzi wataelewa moja kwa moja kwamba akili ya mwalimu wao zimefyatuka. Dukuduku zao zitahesabiwa kuwa sahihi. Swali vichwani mwao litakuwa hivi: mwalimu atatutakaje tuchore picha kwenye karatasi bila kutumia kitu chochote? Hivyo ndivyo ilivyo changamoto inayoikabili sayansi mbele ya Sanda ya Torino. Mbele ya Sanda ya Torino, sayansi inatakiwa itoe maelezo yanayoeleweka juu ya kitu ambacho sheria zote zinazoiongoza sayansi katika ujumla wake zinawaambia kwamba hakiwezekani kuwepo, ambapo lakini kipo. Ndivyo alivyosema John Jackson, mwanafizikia askari katika kikosi cha anga jeshi la Marekani, aliyewaongoza watafiti 40 kufanyia sanda utafiti, ambaye tumeshamnukuu akisema, tunazo sababu za kusema kwamba picha ya sanda haiwezi kuwepo. Hata hivyo, picha hiyo ipo hata kama hatuelewi imetengenezwaje. Hakika sanda ni changamoto kama kitu cha kisayansi. Inazo tabia za kifizikia na tabia za kikemia zisizoweza kukaa pamoja katika kitu kile kile kwa wakati mmoja. Baadhi yake ni hizi zifuatazo. Picha mbili za mwanaume mmoja zinazoonekana pale kama vivuli ni picha, lakini sio mchoro wala fotografia, na mambo haya yafuatayo yanaweza kusemwa juu yake.
Ni picha zisizoweza kuchorwa na mtu yeyote kwa kutumia ufundi wowote ule unaofahamika mpaka leo. Hakuna rangi ya aina yoyote iliyowekwa katika ya kutoka nje ya nguo ili kusababisha kuonekana picha hizo. Hizo picha zinafanana na vivuli kwenye nguo ya kitani. Picha za sanda zina tabia kadhaa za fotografia, lakini hakuna kemikali iwe kama rangi ya maji au poda au hewa au aina nyingine yoyote ile iliyohusishwa katika kama ilivyo katika utengenezaji wa fotografia, na kwa hiyo haziwezi kuitwa fotografia za kawaida. Mtazamaji anapokaribia sana picha, hizo picha zinatoweka, zinapotea anapokaribia sana sanda. Lazima kuwepo umbali fulani kati ya sanda na mtazamaji kuweza kuona vizuri hizo picha. Hakuna mipaka kati ya picha na sehemu nyingine za shuka zisizokuwa na picha. Hakuna alama zozote za brashi ya mchoraji. Umanjano unaosababisha picha kwenye sanda uko juu kabisa mwa shuka, hauingii ndani ya nguo. Umanjano huo haufutiki kwa vifutio vyote vya kawaida na wala haubadiliki, hauongezeki wala kuchakaa au kufifia. Kila kinyuzi kilichobadilika kikachukua umanjano kilibadilika kwa kiwango kile kile kabisa kama vinyuzi vyote vilivyobadilika. Hivyo sehemu za picha zinazoonekana kuwa na ukali zaidi haziwi kali zaidi kwa sababu zilibadilika kwa kiwango kikubwa zaidi, bali kwenye sehemu husika mabadiliko yalihusisha vinyuzi vingi zaidi kuliko sehemu nyingine za picha. Damu ilishika kwenye nguo kabla ya picha kutokea. Kwa hiyo, kama picha ingekuwa imetokana na uchoraji, mchoraji angekuwa ametakiwa kwanza kuweka damu sehemu mbalimbali alafu akachora picha juu yake. Kwa sababu hiyo, chini ya damu hakuna picha. Picha ya mwili wa binadamu halisi kifoni ndivyo ilivyo picha ya sanda. Ni picha ya mwili wa binadamu halisi kifoni. Ndani ya picha kuna taarifa za kimahesabu za mielekeo mitatu za mwili uliokuwa ndani yake, tofauti na picha nyingine yoyote ile ulimwenguni. Damu inayoonekana kwenye sanda ni damu halisi ya binadamu. Wataalamu wanatuambia kwamba ni damu ya kikundi AB. Mpaka leo sayansi haijui ufundi wowote unaoweza kutumika kutengeneza picha inayofanana na picha ya sanda. Mbele ya tabia za namna hii, sayansi inakiri kwamba kwake kitu hiki ni fumbo. Sasa tafakari fupi nje ya lugha ya kiutafiti. Mafundisho rasmi ya kanisa hayajawahi kuitangaza rasmi sanda kama fumbo la imani, na huenda hayataitangaza hivyo, lakini katika maisha yake ya ndani muumini atakayeichukulia sanda kama ishara yenye uwezo wa kumuimarisha katika maisha yake ya imani, bila shaka anakuwa na sababu nzuri mikononi mwake wa kuiona hivyo sanda ya Torino. Zinasikika mara nyingi sauti zinazosema, mimi sihitaji sanda kwa ajili ya imani yangu, mimi sihitaji sanda kwa ajili ya imani yangu. Ni kweli zipo, ni vema. Sauti hizo sharti ziheshimiwe. Sayansi imepewa nafasi ya kuitafiti sanda kama kitu cha kufanyiwa utafiti. Waamini na wasioamini wote wanakaribishwa kufanya utafiti, lakini kazi ya kuwajibikia mwito wa sanda uko upande wa waamini binafsi, nje ya maabara, nje ya utafiti. Ni kweli kabisa kwamba imani ya Kikristo haitegemei sanda. Aidha, tunajua kwamba sayansi haipingani na imani hiyo. Hivyo, kama kwa sayansi sanda ni fumbo, basi kwa imani sanda inaweza ikawa fursa. Na kama sayansi haioni aibu Kuitafiti sanda, muumini naye anaweza kuwajibikia ujumbe wake bila woga wowote, na hasa pale anapogundua kwamba sanda inazungumza lugha yake pengine hata vizuri zaidi kuliko inavyozungumza lugha ya sayansi. Mkristo akipokea kama zawadi yenye uwezo wa kumsindikiza katika safari yake ya kumtumikia huyo anayeonekana katika ishara hii, anakuwa hajapotoka hata kidogo, hata kama kufanya hivyo kuna muhitaji au na ukarimu wa namna yake. Lakini hivyo ndivyo ulivyo mwaliko wa Papa Yohani Paulo wa Pili kwetu anaposema, na nukuu, mbele ya sanda, picha ya mateso makali na ya kutisha sana inayoamsha moyoni hisia za uchungu, ningependa kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya pekee inayomuomba muumini aipokee kwa upendo na kuwa radhi kumfuata Bwana. Ni maneno ya Papa Yohani Paulo wa Pili. Sanda inanifanya nikumbuke mchezo mmoja wa babu yangu. Siku moja babu alitununulia sisi wajukuu wake peremende. Akatuambia kwamba kama tunazitaka zinaweza zikawa zetu. Lakini akazibana kiganjani mwake na kutunyoshea mkono tuchukue. Tulipofaulu kuvilegeza vidole vyake na kuzipata hizo peremende baada ya jitihada za ziada, tulifurahi kweli kweli, na yeye pia pamoja nasi. Mtu anaweza kuiona hivyo sanda kama zawadi ya upendo tu inayoweza kumuongezea furaha muumini katika maisha yake ya kumtafuta Bwana aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu sisi, kisha akatuachia alama nzuri ya kazi yake ya ajabu katika picha ya sanda. Basi ndugu msikilizaji, nifungie hapo kwa leo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mada yetu kesho itahusu ugunduzi wa tabia ya picha kama kitu chenye taarifa ya mielekeo mitatu kimahesabu. Na ukitaka kuiona sanda ya Torino nakala yake, ninafurahi kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Utaona nakala, sio sanda ya Torino yenyewe, bali nakala nzuri. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, au wengine wananiita Father Stan wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba. Asante sana msikilizaji kwa kunisikia.